Habari zenu Tanzania. Kwanza kabisa mmenifurahisha kwenye comments za Nyumbu la Taifa. Yaani mmenifurahisha. Yaani mmepiga pale pale kwenye comments la Nyumbu la Taifa. Alafu sasa ndio nilikuwa nataka nimjibu Nyumbu la Taifa na machawa wengine wa. Okay, sasa sikilizeni nyinyi. Kwa sababu sasa hivi Nyumbu la Taifa na machawa nimeona nao sasa hivi wanaposti eti wanaigeuza issue, wanasema kwamba Polepole kaja kuwatoa kwenye reli ya no reforms no election, na sasa wako na mambo kuwa haramu. Sasa sikilizeni niwaambieni kitu. Kwa sababu kwanza wamekuwa specific, wanasema kwamba watu wa no reform no election, watu sijui wapinzani. Kwanza sikilizeni, no reform no election sio issue ya wapinzani tena. Hii issue ya no reform no election ndio msimamo wa Tanzania walio wengi. Huu ni msimamo wa Tanzania walio wengi. Hii sio issue ya upinzani tena. Hii issue sasa hivi no reform no election inasapotiwa mpaka na watu huko CCM. Nyinyi machawa muelewe, Machawa, hii issue inasapotiwa mpaka huko huko CCM. Sawa. Kwa hiyo msiseme sijui upinzani, semeni wa Tanzania. Okay? Kingine ni kwamba Polepole hajatutoa kwenye reli kwa kuja kusema ni mgombea batili. Why? Why nasema hivyo? Ni kwa sababu mimi watu wanaonifuatilia kwa miezi sasa hivi wanajua nimekuwa napigia kelele issue alivyopita akawa mgombea wa CCM. Nilishasema akavunja katiba. How many times? Nimeweka posti ngapi kuhusu that issue? Nimeshaweka posti kibao. Alichofanya leo Polepole ni kwamba issue imeenda viral kwa sababu kaongea mtu mwenye uongozi huko CCM, ndio maana imeenda viral, lakini hakuna kipya. Kwa hiyo Watanzania tunabaki pale pale, no reform no election, na hapo hapo tunaonesha dunia na tunaonesha nchi kwamba huko CCM pia hawaheshimu katiba, katiba yao tu hawaheshimu. Watakujaje kuheshimu katiba yetu ya nchi? Huko CCM tu wanakubali mgombea batili. Huku kwenye uchaguzi mkuu watakuja kufanya nini hawa? Kwa hiyo shikilieni hapo hapo, kimama ni haramu na no reform no election iko pale pale. Wewe.